Hapa katikati ulichezwa mchezo wa National Ahli na Al Hilal ya Sudan. Tuliufuatilia ule mchezo, ndio bwana? Ulipigwa Cairo pale. Ndugu zanguni, Al Ahli walikuwa wanataka kufuzu ule mchezo. Wakatangaza viingilio vya tiketi. Masaa 24 baada ya viingilio kutangazwa, tiketi zilikuwa zimeisha. Masaa 24 baada ya tiketi kutangazwa, zote ziliisha. Al Ahly sio kwamba alikuwa anacheza fainali, alikuwa anacheza mchezo muhimu wa kufuzu kwenda hatua ya robo fainali, mchezo wa makundi. Yaani huo ni makundi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Unaelewa? Mchezo wa makundi ambao wanakwenda hatua robo fainali. Masaa 24 tiketi zote sio 50,000 na ngapi ziliisha masaa 24. Sasa sisi wa Tanzania ambao kila siku tunajisifia kwamba tuna mashabiki bora, tunajivunia kwamba mashabiki wanapenda timu zetu, tunajivunia kwamba tuna mashabiki wengi kuliko huko. Tunataka tutoe mpira wetu, sasa hivi ligi yetu iko nafasi ya 5. Nataka tutoe mpira wetu hapa uende kwenye hatua kubwa ya kushindana na ligi nyingine huko barani Afrika. Haya ndiyo mambo ya kuprove upendo wetu na football Tanzania ulivyo. Haya ndio mambo ya kuprove. Yaani inabidi itokee siku tiketi za mechi, kwa mfano mechi ya Yanga na Rivers, tukifika tarehe 29 tiketi ziwe hamna. Yaani tufikie stage hiyo. Yaani siku moja kabla ya mechi tiketi ziwe hamna. Watu wameshaonyesha, na hii inakuwa na message nzuri kwa wachezaji. Hivyo unafikiri wale kina nani wale, kina Dieng sijui wale, kina Percy Tau, wewe unakaa umeshika simu yako kambini umetulia. Tiketi zimetangazwa. Unaacha simu na mazuri, ukirudi tiketi zimeisha. Wewe unajisikiaje? Unaona kabisa watu hawana masiara kumbe na mchezo. Yaani watu wamedhamiria kuja kuisupport timu. Hawezi kuingia kelele mama pale. Kwa hiyo ni aina nyingine ya kumotivate players.